Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Unaweza ukawaamini waimba gospel hao waimba gospel sasa hivi, kumbe wenyewe pia ni washirikina tu. Hapo tayari kashaeka imani ya kishirikina, siseme eti sauti ya Mungu. Hapo ameweka imani ya kishirikina kwamba labda nyota yake imechukuliwa na Joe. Yule mzee ana waumini wangapi, ana watumishi wangapi wanaokuwa wanamsikiza na kumfuata yeye? Kwa nini asichukue nyota za wale wote kwa sababu yake? Kwa nini anaweka imani ya kishirikina kwenye uwepo wa Mungu? Unajua vitu vingine unaweza kujikuta unapata laana hivi hivi. Vitu vingine hivi tusikae hapa, tunazungumzia mambo ya roho, ya kiroho. Kwenye imani kuna vitu vingi sana bro. Vitu vingi sana. Ndio maana kuta Waarabu anakopesha mtu lakini hataki riba, lakini kuna mwingine huku na ni mtu wa kiroho anakopesha lakini riba anaitaka. Tunatofautiana. Yeye kule alifuata nini? Kama kwenye madhabahu ambayo madhabahu sio sahihi, sio mazuri, mbona alienda na akagewa zawadi na akarudi na ameishi mpaka leo? Amepata ajali na ile gari?
Hapana.
Ishe kumsumbua chochote ile gari?
Hapana.
Je, katika gari akiwa anaendesha alishaona labda kuna mazongo yoyote au maono yoyote mabaya?
Hapana.
Yeye anasema tu sauti ya Mungu imeniambia nichome. Je, kama ni kitu cha mihemko? Katokea mchungaji mwingine anataka kumpa gari kubwa zaidi kumharibia Joe. Mimi nasema la kweli, bado Joe mtu smart. Bado Joe ni nabii smart. Mimi ni Muislamu. Nasema la kweli kabisa, watu wanaenda pale wanasaidiwa sana. Hadi wasanii wenzangu wengine washaenda pale na wamesaidiwa. Si umenielewa? Mtu ambaye anaweza kutoa hela yake mfukoni kukupa wewe mwenye matatizo. Walogeola wangapi? Mbona walalamiki kama maisha yao mabomu au mani magumu? Unaenda kuchoma gari moto. Wewe usimrudishie mwenyewe alokupa. Bwana, kumbe hii gari mimi ndo nanilibia maisha yangu. Bwana, shika gari yako, asante kwa msaada. Unarudi kistaarabu tu, kiungwana kabisa. Bwana baba, sasa mimi na la kwangu nishalinunua ili nishaka nalo la kutosha. Nimekurudishia bangu. Mwingine mwenye kuhitaji unaweza ukampatia ili ndiye kusaidia, naye akifanikiwa anaweza akarudisha akampa mwingine mwenye kuhitaji. Pale ndo ana maamuzi. Sawa basi, namuita hapa mtu kanisani, unayemwona yeye stahiki kwako, unaweza ukampa hiyo gari, mpe. Angefanya hivyo ingekuwa ni kitu kimoja kikubwa sana kuliko ni kwenda kuchoma moto. Haya, usiku unazidiwa, utaanza kusumbua watu, siku utaumwa. Hao walokushawishi wenyewe walokudanganya hawapo. Au unaweza ukagawa gari nyingine, gari ikakuletea matatizo, gari ambayo haina upako, haina ulinzi wa Mungu. Mimi naamini ile gari kuna ulinzi wa Mungu. Yeye anajiona vile kama gari kagawa mkosi. Mwaka ngapi analo?
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu. Safari zake ngapi kaifanyia ile gari?
Nyingine nyingi tu.
Kasafiria nayo mikoani tofauti tofauti kwenye show mara ngapi kupitia ile gari? Ile gari haijamburuza, haijamfanya sijui nini, haijamfanya chochote, nimempeleka salama na imemrudisha salama. Unaweza ukawaamini waimba gospel hao waimba gospel sasa hivi, kumbe wenyewe pia ni washirikina tu. Hapo tayari kashaeka imani ya kishirikina, siseme eti sauti ya Mungu. Hapo ameweka imani ya kishirikina kwamba labda nyota yake imechukuliwa na Joe. Yule mzee ana waumini wangapi, ana watumishi wangapi wanaokuwa wanamsikiza na kumfuata yeye? Kwa nini asichukue nyota za wale wote kwa sababu yake? Kwa nini anaweka imani ya kishirikina kwenye uwepo wa Mungu? Yaani mwaka jana tumesikia, mwaka tumemaliza vibaya, yule si mamake mzazi analalamika, si nani yule mamake mzazi analalamika, anasema sio mjukuu wake, si lelelelele. Mwaka umeanza nao tena mtu anachoma gari moto. Yaani hawa waimba injili wana nini?
Wana tatizo.
Wana nini? Mbona hatujasikia mambo kwa waimba kasida? Hatusikia ya mambo. Unachoma kitu ambacho mtu mwenzako huwezi jua Mungu alimpambania vipi yule mpaka kupata ile gari nabii, kununua ile gari, kuiagiza. Maana hapa Tanzania hakuna kiwanda cha gari useme labda nimeenda kiwanda fulani nimeenda kutengenezesha hii gari. Gari zote zinaletwa, lazima zipitie bandarini. Wachache wenye uwezo kupitishia angani. Si umenielewa? Ahurumie basi hata ile, kwani gari hata angeenda kuliuza, hela aliyoipata angeenda kutoa sadaka popote pale, kwa kuna ubaya gani? Kuna watoto yatima, kuna watu wenye uhitaji wa damu. Unaweza ukaamua tu hela na ipeka katika sehemu ambayo ya damu.
Kasaidie watu
Mimi hela hii ya gari ya Jodevi nimeleta hapa Muhimbili kwa mahitaji ya watu ambao wanahitaji damu, hawana fedha ya kununua kubadilisha damu. Mimi nawalipia. Unailipa serikali. Hii hapa milioni 30 au milioni 40 nimeuza ile gari, au milioni 20, hata milioni 10, hata milioni 5, hata kisema milioni 1. Hii hapa nimekuja kuchangia mchango wangu huu kwa watu wenye uhitaji wa damu. Nimekuja kuchangia mchango wangu huu kwa watu wenye uhitaji wa miguu. Nimekuja kuchangia mchango wangu huu kwa watu wenye uhitaji wa drip. Moja, yani sio sehemu mpaka uende kwa yatima tu. Wako wenye uhitaji bwana, kwa watu waliojifungua leo, mimi naleta mchango wangu huu kwa ajili ya Pampers, kwa ajili ya kuwalinda wamama waliojifungua leo, au nauli zao kwa wasiojiweza, au watu wanaodaiwa hapa baada ya kujifungua hawana hela ya kulipa, familia yao duni, basi mwalipishe kupitia hela hii, mwaruhusu waende. Wako wangapi? Utatajiwa. Tena serikali inataka watu, yani serikali uje vitu vichache sana inapenda, inakuhitaji, yani inakupenda, inaweza kukupa thamani kwa vitu vichache. Bwana vipi, ile gari ya Joe mimi nimeona kama vile inanitia majengo fulani hivi tatu, kwa hiyo hela kwa niaba yake na mimi nimeamua kuileta hapa. Joe angeweza kumwambia njoo na kuongeza nyingine zipeleke hospitali. Anamchafua nabii. Sisi wengine hizo bahati tunazililia.
za kupewa gari.
Nazililia kweli kweli. Mimi hata kiniambia nakupa pikipiki, naifuata mimi Arusha hiyo pikipiki. Nisikufiche ndugu yangu, haki ya Mungu. Mimi nakwambia nabii, hata ukiniambia mimi utakunipa baskeli, nachukua mimi basi hapa, napanda mimi basi hapa hapa, nitapanda hata kwa kuungaunga, nitakuja kupokea baskeli. Mimi si Muislamu, nitakuja kupokea baskeli nabii, najua itasaidia hiyo hiyo baskeli.
Kwa hiyo Goodluck anachezea bahati ikiwa wengine mnataka bahati.
Yaani kwanza alichokifanya hamna 80% naamini hamna mtu ambaye kamsupport kwenye lile, labda au wapumbavu wenzie ambao hawana uchungu na riski ambayo anatoa Mungu, ambao wao wanaamini kwamba sauti ya Mungu imekuambia wewe sichoma gari. Sauti ya Mungu inakwambia uchome gari, unafanya makeup, unapaka wevu, maandiko yanataka hayo,
Navaa modo.
unavaa modo. Yesu alivaa modo, maandiko yanataka hayo. Unapenda, unatamani, upo kanisani sehemu yenye ibada na unatamani mwanamke yule, mtoto wa kiume yule hana matatizo, na uhakika kanisani kwao huko kwa wanapoimba gospel, huko huko wanapoenda na wale waimbaji mastudio wanaoita wangapi? Kaoa yule? Sina uhakika kama ameoa, sijui, labda ameoa kimya kimya. Anayeishi naye na kufanya naye tendo ni mke wake kihalali. Ni madhambi mangapi anayafanya? Mbona sauti ya Mungu haimwambii kwamba hapo unachofanya ni mzambi, ije kuambia katika gari? Of course kwenye hili tunamsikitikia kijana mwenzetu,
Kakosea.
yaani anatakiwa atubu kweli kweli na amuombe msamaha yule aliyempa ile zawadi. Nafsi ya mtu ikinung'unika akakupa kitu kimapenzi, unakuja kuonesha kiutashi kwa kuaminisha watu kwamba ina maana yule nabii ni mshirikina. Ana watumishi wangapi pale hajawapa? Unafikiri watumishi wake wanajisikiaje nafsi zao?
Kama bora hii gari tungepewa sisi.
Bwana, tungegewa sisi wamama wa kanisa, tungegewa sisi wasafisha kanisa, tungegewa sisi watu ambao tunamuombea nani nabii aendelee kuwepo, tungegewa sisi ambao tunakuja hapo kwa miguu. Manunguniko yao naamini wananungunika, wameona. Kwa sababu kagewa ni ya kwake, hana uchungu nayo. Kwa yeye ameamua kufanya vile ambavyo amejisikia kufanya kwa kushawishiwa na baadhi ya watu.
Unahisi baada ya kuchoma gari sasa mambo yake anaweza akafunguka kama ambavyo alikuwa anahitaji iwe hivyo?
Namuombea. Mimi nafsi yangu imeumia juu ya kile alichokifanya, ila isiwe ni kati ya kifungo kikamfunga kile kwa kile alichokifanya ambacho sio kitendo rafiki, sababu nafsi ya mtu kikuume, na maana unamfunga yule.
Kwamba inaweza kawa nafsi yako pia ni kati ya nafsi ambazo zimefunga. Mimi nafsi yangu isiwe kifungo kwa yule bwana. Ila nimechukia, nimeumia na pia sijapenda. Na nimesema kijana mwenzetu amepotea. Kwa hiyo mimi namwombea afanye afanikiwe. Ila asipofanikiwa, akizidi kudidimia zaidi, asisite, arudi kule akaombe msamaha tu. Joe ni mtu ambaye naamini ni baba ambaye ana familia kubwa sana kiroho. Ana watu wengi sana kiroho. Naamini hili sio kosa kubwa ambalo yeye linaweza likamshangaza kwamba amekosewa kiasi hiko. Naamini anaweza akajua ba kijana kuna pepo tayari kashamuingia, otherwise kashuka masikio na baadhi ya watu afanye vile, na baada ya hapo, kwani sababu sio ni tatizo. Kwa hiyo anaweza akapata mabalaa zaidi au akafanikiwa zaidi. Ila mbele ya Mungu, Mungu alivyo bwana, ukienda tofauti na yeye kupitia watu wake wanaomtii, sijui akae mara nyingi analipaga hapa hapa. Unasikiaga Mungu analipaga hapa hapa duniani. Kwa hiyo tumuombe tu. Ya, ila kiushauri wangu amemkosea sana Joe. Akae atubu, amfuate amwombe msamaha. Ameshindwa,